Karibu sana mtazamaji katika wakati wa mapitio magazeti, na jina langu ni Betty Omara. Hapa na magazeti Mwananchi, Mtanzania Fikra Yakinifu, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, lakini pia gazeti la Uhuru na gazeti la Majira. Lakini katika upande wa magazeti ya kimichezo na gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni corona yaingia nchini, tuchukue tahadhari. Waziri wa afya atangaza kugundulika kwa mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa huo. Magufuli afuta mbio za mwenge, spika azuia wabunge kusafiri nje ya nchi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lipumba ataka kamati ya katiba, aeleza alivyomkataa Lowassa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia Mbowe atangaza kudai tume huru, mikutano ya hadhara nchi nzima. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Mbao Alliance zajiweka mtegoni, kwa mujibu wa kanuni timu nne za ligi kuu zitashuka moja kwa moja katika msimu ujao. Inter yamfungulia mlango Godin, lakini wachezaji watano wakutwa na corona. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Mwananchi. Ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kuu ni corona yatua rasmi nchini, mgonjwa wa kwanza agundulika, wabunge waliosafiri nje ya nchi kupimwa kabla ya kuingia bungeni, Muhimbili yapunguza idadi ya ndugu kuona wagonjwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na Freeman Mbowe atangaza kuanza mikutano ya hadhara, polisi yaonya. Magufuli asimamisha 12 daraja lililokatika Morogoro. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lady Gaga ashauri wazee watengwe kuepuka corona. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Yanga wakubali yaishe, Vanessa Mdee Nandy wampagawisha Danny Dreams, Tarik ataka kuvunja rekodi ligi kuu bara. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Matola asema Kichuya anahitaji muda. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania. Ukurasa wa mwisho. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni corona, mgonjwa wa kwanza aripotiwa Tanzania, aliingia nchini kupitia KIA. Magufuli afuta mbio za mwenge, Muhimbili yaanzisha mikakati ya udhibiti. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Chadema yatangaza kuanza mikutano Tanzania nzima. JPM asimamisha kazi wahandisi wa TANROADS, ampa onyo waziri. Kikongwe afa kwa kubakwa akienda kanisani. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba Sports Club kutangazia ubingwa na Ngwanda. Sven asema hakuna kulala, ataka gharika ya mabao kikosi kikirejea. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. TFF yajichimbia kujadili corona, Shera ataka Liva wasipewe ubingwa EPL. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Nipashe. Ukurasa wa mwisho. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni uamuzi mgumu, Mbowe atangaza kuanza mikutano ya hadhara nchi nzima. Corona yaingia nchini Tanzania, waziri athibitisha mgonjwa mmoja Arusha. Kufutwa kwa mwenge maumivu tupu. Fahamu kuhusu virusi vya corona na ugonjwa wa COVID-19. Habari kamili ni katika ukurasa wa ndani. Waziri Kamwelwe Mfugale wanusurika kutumbuliwa, aiba jeneza la anusurika kifo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba wasema hakuna kulala mpaka. Habari kamili ni katika ukurasa wa ndani. Sare Namungo FC ya mvuruga mkwasa, ukata kuiondoa AFC FDL, na Mwakyembe aeleza ugonjwa wake kwa Harmonize. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo ndivyo unavyoonekana. Ukurasa wa mwisho.
Uhuru ukweli daima, habari kuu ni corona yatua nchini, ni baada ya vipimo kugundua mgonjwa wa kwanza aliyetua nchini kwa ndege akitokea Ubelgiji. Waziri asema serikali imejipanga, aondoa hofu wananchi, huku ikisisitiza kila mmoja kufuata maelekezo. JPM asimamisha mbio za mwenge na kuamuru mamilioni kuelekezwa katika kukabili janga la corona. Muhimbili ni ndugu wawili tu ndio watakaoruhusiwa kumwona mgonjwa katika muda maalum. JPM atoa siku 7 ujenzi daraja la Kiegea umalizike, na msajili wa vyama kuanza kumulika vyama vyote. Zanzibar, India kushirikiana uboreshaji huduma za afya. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kumeandikwa Simba hakuna kulala, Mkwasa akiri wachezaji kukosa umakini, Mtibwa wahimiza kasi uwanjani na Van Dijk katoa ya moyoni. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Azam yajipanga kufanya mabadiliko. Ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Majira, habari kuu ni corona yaua watu 6,500. Rais Magufuli aahirisha mbio za mwenge, mmoja agundulika nchini. Wizara yasitisha wiki ya maji. Nabii Bushiri afuta ibada zote. Muhimbili yatoa masharti wanaotembelea wagonjwa wao. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Chadema yaja kivingine, Mbowe asimulia, mlinzi anusurika kifo kwa wizi wa machela ya kubebea maiti. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na wabunge waridhishwa na ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Mbulu. Msongo wa mawazo, sonona na kihoro chanzo vifo wastaafu. Mwenyekiti CCM Mara awaonye wanaodai chama hicho kitapasuka. JPM aagiza maafisa TANROADS kusimamishwa kazi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa wachezaji Stars waendelea kujifua licha ya kuwepo COVID-19. Beki asimamishwa mazoezi, sare ya watibua kocha mashabiki wa Yanga. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Majira, ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Bingwa, ambapo habari kuu CAF yaipa ujanja Yanga, Dr. Msola na wenzake GSM washindwe wenyewe, wakilaza damu mashabiki wao kuhamia katika siasa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Simba Sports Club kishindo, makapu mezani kwa Mo Dewji, Shabalala kufanyiwa bonge la surprise. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Azam FC mwendo mdundo, corona kuipeleka Arsenal UEFA, hilo ni swali. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Eymael asema Yanga shwari, polisi Tanzania mguu sawa. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa mara pap, corona yaipeleka Arsenal UEFA, City itasubiri nje. De Bruyne, Sterling wawekwa kati City, Ronaldinho hana raha jela, Bruno abeba tuzo EPL. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Bingwa, ukurasa wa mwisho. Mwanaspoti, habari kuu ni Simba yafunga hesabu mapema ya wazidi akili TP Mazembe, wazee wa kubeti nao walianjaa. Luis asema Morrison acheni nyie. La Liga yakubali kuja Yanga Sports Club. Molinga ana siku tatu tu Yanga, kocha naye awashukia mastaa wanane. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Ronaldo kukata keki ya miaka 39 Juventus, na mshahara anaolipwa Cristiano Ronaldo na Juventus Turin kwa wiki ni euro 500. Habarini katika ukurasa wa ndani. Kama utani, Man United inaweza kumkosa Kane. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili, ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio magazeti ya siku ya leo, ambapo nilikuwa na magazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu ni Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Uhuru, Ukweli Daima, lakini pia gazeti la Majira na magazeti ya kimichezo nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.